Na kizaazaa kilijitokeza katika mtaa wa South B hapa jijini Nairobi wakati maafisa wa polisi walipokuwa wakiondoa familia moja kwenye jengo ambalo familia hiyo inadai kumiliki. Maafisa wa polisi walifika eneo hilo na amri ya mahakama iliyotaka kuondoka kwa aliyekuwa amekodi jumba hilo kwa jina Vumira House. Robert Mundia anadai kumiliki jumba hili kwa miaka 30, lakini kuondolewa kwa nguvu, akidai kwamba alikuwa amemkabidhi binamu wake kwa miaka 2, lakini binamu akauza bila ufahamu wake.
Kotini sisi hatuna order. Sisi hatuna order.
Go to court again, you'll do it, you'll enforce a defective order again against us.
Then go to court, and complain against.
Hii duka mnaona nyuma yangu imekuwa kwa familia yetu kwa miaka 30. Sisi ndio leaseholders. Ukiangalia lease tuko nayo hapa. Risiti za kulipa rent ni sisi tunalipanga. Wanakuja kuingia hapa, kuingia kwa hii duka, wanaingia as who? As tenants. They are not tenants. They should not even be around here. Wanafaa kupeleka hizo vitu kwao. Tumesema hizo vitu wachukue. We don't want them.
Kama sasa wa Kenya, whether you have billions or nothing, biashara zote huanza pale chini, inaenda ikikua. Kwa hivyo hata wale weko kule juu wasidharau hawa watu wa biashara wadogo wadogo, kwa sababu kila mtu mpaka aanze mahali.
Mi vile naweza sema kama mkaaji wa South B, Bob alikoniwa na huyu kazini yao, so hawafai kufurutania duka, waketi wasikizane, au si watu wabaya, ni watu wazuri sana, lakini hakuna haja unyang'anya mtu shop tu.
Haya, tukiachana na hayo, rais wa taasisi za sayansi ya Kiafrika AAS Liz Coulson.